Na tusipovunja hii nira ya uchawi, ya nini, ya upombe, itaruka kwa huyu kijana iende kwa mtoto wake. Nasikia wanasema huyu si analewa kama baba yake, si ndivyo wanasemaga? Huyu ni mlevi kama baba yake. So tunavunja hiyo madhabahu leo. Hao wote ambao ni walevi, hiyo madhabahu isiende kwa watoto wao. Haleluya. Watoto wasilewe. Haleluya. Sema iwe. Utaokoka leo.
Leo kwa leo mimi nitarudi kwa ile maandiko inasemanga, Ibrahimu, toka katika ndani ya hema uende uangalie mazao yako na baraka zako mahali ziko. Nimefurahia sana vyenye ndugu yangu ako hapa, huyu akaniita hapa, huyu huyu
Nani huyo? Huyu alikuleta?
Huyu.
Anaitwa nani jina lako?
Na
Wewe ndio umekuja naye?
nitasema kama Daudi.
Unaona huyu ni mhubiri? Unaona huyu ni mhubiri?
Nilifurahia wakati waliniambia twende nyumbani
mwa baba. Piga Yesu makofi. Haleluya. Makofi. Bila makofi kwa mhubiri wetu. Huyu ni pastor. Unaona hapa watu wahubiri. Si nimekwambia hapa nina mapastors. Nimekwambia hapa nina wainjilisti. Hapa nina manabii. Hapa nina wewe ambao ufanye injilisti ya kuleta watu kwenye kanisa shauri yako. Hawa wenye wameleta na hawa Mungu atawakumbuka kwa jina la Yesu. Saa hizi mbingu zimesimamisha kazi yote zinaangalia hapa. Maandiko yanasema kwamba mtu mmoja akija kwa Yesu, mbingu zinasimamisha biashara zote zinaangalia kule. Saa hizi zinaangalia hapa. Huyu utakubali kuacha pombe?
Nitakubali.
Mungu atakubariki. Unaenda nani kwa jina lako? Mambo kamaliza, maliza.
Mimi sikunywa kwa kupenda yangu. Lakini najipataka mlango mweusi.
Mlango mweusi iko wapi bwana? Yaani hii ndio injili jamani. Mwambie mwenzako hii ndio injili bwana.
Iko huko Soweto.
Soweto.
Soweto, tembea siku moja uone.
Wewe unakuja wapi?
Huko tu mlango mweusi.
Wewe unakuja?
Niko nimekaa pitia huko.
Wewe
Unaingia lakini sikunywi.
Wewe unakuja wapi?
Kunyonga kwa club.
Wewe? Mlango. Wewe?
Huko.
Wapi?
Huko.
Mlango. Wewe wapi?
Madia.
Unakuja wapi?
Madia.
Madia iko wapi?
Hapo Soweto.
Soweto. Wewe?
Mlango.
Wewe?
Mlango.
Wewe mzae?
Mlango.
Hiyo mlango sifungwe bwana. Hiyo mlango sifungwe bwana. Hiyo mlango tunaifunga leo.
Wakati imefungwa mimi sisikiagi kiu ya pombe.
So mlango ndio umetoa kitu.
Si ndio? Hata leo si tulikuwa huko asubuhi.
Umekunywa kwanza ndio kuja hapa.
Unajua ndugu aliniambia alikuja, lakini vile nilikuwa natetemeka singeweza kukuja hivyo. Hata singekuwa na hiyo courage ya kuongea hivyo.
Oh, so ukaenda ukakunywa ndio upate.
Si ndio hiyo?
So unaona kama hiyo ni addiction. Hawa lazima nisimame na hawa watu. Lazima watu tusimame na wao. Lazima hawa watu wabadilike. Kama ni addiction lazima iishe. Sasa mimi umenipa kazi. Umenipa kazi. Wakati ni hawa watu majina yako. Mko na simu kweli hata? Mko na simu? Wale wenye kuna unajua mnajua kupatanaga, mnajua hata kama una simu unajua vile mnapatanaga. Lazima tuwekae chini tujue tutasaidiana. Lazima tufuatane na nyinyi mpaka hii pombe ishe. Mpaka. Sababu unaona hawa watu hakuna mtu anapenda kunywa pombe. Mzee wangu. Unalia? Kwa nini unalia baba?
Ndio
Pombe inatoka mani? Wewe unaitwa nani?
Mwilule Kimani.
Mwilule Kimani. Kimani unakunywa wapi?
Huko tu
Mlango. Una miaka ngapi?
53
53 years. Uko na bibi?
Wote tuliachana.
Kwa nini?
Alikataa kuvumilia hii shida.
Hii ya pombe.
Kaona aende.
Sasa una nyumba unaishi?
Naishi huko sasa.
Unalipaje nyumba?
1500.
Na unalipa namna gani? Unatoa pesa ya kulipa?
Si unaenda.
Nyumba kuna vitu vya kupika, vitu ya kupika nini, sufuria, gas cooker iko, gas stove, unaweka mafuta, unapika mara ngapi kwa wiki?
Eh? Ah, iko hiyo. Kastofu iko hapo. Eh. Ndio. Ni ile siku naweza pika mapema ndio naweza pika. Hizi siku zingine nakula tu kwa hoteli.
Na mboko mlango pia mutura hii ndio
Hiyo hata mara ya kuku huko ni mingi.
mara ya nini?
Mara ya kuku ni sana. Na ugali.
Wacha tu. Mara ya kuku na
Ugali huko ni mingi huko sana.
Ole na jina.
Mimi naitwa Fantas Lumete. Mimi niko 38 years. Karibia 40.
Umeoa?
Nilioa lakini tulikosana.
Kwa nini?
Tunashinda kusumbuana. Yaani in and out.
Kwa nini in and out?
Naiba mtoto, naenda nachukua. Lakini sasa mtoto ako na mama yangu anasoma. Mtoto ako grade 8 saa hii.
Kwa ni wapi?
Kwetu ni Kakamega.
Ungependa bibi yako arudi?
Nimeng'ang'ana kabisa lakini sasa Lakini nikafika mahali mpaka nikapoteza
Unang'ang'ana arudi? imani ya kumfuata.
Kusumbuana tu in and out.
Yeye anataka uache pombe, pombe ndio inafanya atoroke. Si kweli?
Si sana hii, unajua ni spirit tu iliingia. Nikaona kama tumewachana, lakini mimi bado nilikuwa nampenda.
Ningependa arudi.
Mpaka saa hii hata nafikiria kama naweza pata mwingine. Kwa sababu hata mimi mtoto mimi nasomesha, unajua nimezaliwa kwa familia yenye iko wala. Niko na masista 6 na mandugu 4 na wote tuko hai. Sasa hao, alafu mama yangu unajua ni retired doctor, stroke nurse, stroke midwife. Na mama yangu ni retired head teacher. Sasa huwezi taka kuona ati mtoto asomi. Nikusomeshewa mimi nasomeshewa. Naishiwanga tu pesa kidogo. Lakini sasa hii
Weka microphone. Weka microphone kama hiyo. So unasomeshewa.
Saa hii nasomeshewa, hata mama anang'ang'ananga, wanang'ang'ana tu.
Ungependa mama arudi.
Wanakuja wanasema, yani bora tu mimi nimemtumia hata kidogo tu anafurahia sana.
Uko na mtoto ako na miaka ngapi?
Lakini hiyo gharama. Mtoto ni wa 2012. Ako grade 8.
Msichana kijana?
Msichana.
Mkubwa. Haya, wewe unaitwa nani?
Tulipati Lwandeti.
Wandeti huko ni wapi?
Ni Kakamega.
Kakamega. Uko na bibi? Ako wapi?
Ako ushago.
Mbona yuko hapo?
Alienda shughuli nyingine emergency.
Uko na watoto? Mbona kunywa pombe basi?
Pressure kidogo.
Pressure gani?
Pressure kidogo.
Pressure. Inakupa pressure? Hakuna pressure kwa pombe. Pressure kwa Yesu. Wewe nani jina yako?
Naitwa Eric.
Eric nani? Kuja hapa hivi. Yes, best speaker. Thank you. Unaitwa nani? Eric nani? Eric?
Eric Chairo.
Jairo. Eric Jairo wapi na wapi? Home ni wapi?
Chali.
Chali, umeokoka? Bado unakunywa pombe sawa. Uko na bibi?
Sina, alienda.
Alienda kwa nini?
Nilimpiga neno.
Alikuwa na watoto wangapi?
Mmoja.
Na unaongeaga naye?
Naongea.
Ungependa rudi?
Yeah.
Haya. Sasa hawa watu ndio tuwaombee. Na baada ya maombi Sunday, hawa watu Mustafa na Augustine, hata mmoja asipotee. Si mnawaona? Hawa ndio watakuwa timu yangu sasa. Tutatumia hawa wakishaokoka kuokoa wengine kutoka mlango. Si watu waseme mimi nimeokoka jamani. Tutumia hao kutoa wengine wapi? Na hao ndio watawahubiria. Na huko mlango tutafunga. Tutafunga. Maaskari hawa Kenya wamekuwa bure tu kwa sababu wanapewa 50. So wanapataka kwa na 50 bob. Wanaenda. Polisi wa Kenya ni bure kabisa. Maongo wanakula na kupiga vijana wetu marisasi. Wamekosa kazi ya kufanya. Sasa hao watu watatu waombee. Geuka leo mpange laini hapa niwaombee. Geuka muangalie hapa sasa. Bwana u sehemu yangu, rafiki Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, hayani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na pamoja, pamoja, pamoja. Katika safari yangu twatembea. Tuimbe pamoja, pamoja na mimi. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea. Imba pamoja. Inua mikono yako pale ulipo, tuelekeza watu pamoja, pamoja. Katika safari yangu twatembea pamoja, pamoja nawe, pamoja safari yangu twatembea sema pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea. Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na imba pamoja, pamoja nawe, sema pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembeana. Imba pamoja, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembeana. Imba pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika pamoja, Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Leo naokoka. Nimekataa shetani. Nimeacha pombe. Sema kwa sauti, nimeacha pombe.
Nimeacha pombe.
Nimepokea Yesu.
Nimepokea Yesu.
Roho ya pombe toka ndani yangu.
Roho ya pombe toka ndani yangu.
Roho Mtakatifu ingia ndani yangu.
Roho Mtakatifu
Ingia ndani.
Tangu leo mateso ya pombe ya miaka mingi imetoka.
Mateso ya miaka mingi
Imetoka.
Nimeokoka kwa jina la Yesu.
Nimeokoka.
Jina la Yesu.
Sema kwa sauti, wewe shetani. Hata wale mko pale nyuma, tusaidie kuongea haya maneno na hao watu. Saidia kurudia haya mambo pamoja na hao watu. Naamini maybe umeokoka, hata kama umeokoka, tusaidie kusaidia hao mandugu zetu waokoke. Na ningependa kama uko hapo nyuma na kweli hujaokoka, hujampokea Yesu, usimame mahali ulipo. Kama hujaokoka usimame. Sitakuita hapa, lakini tutakusaidia. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Wapige makofi, wapige makofi wanapookoka. Wapige makofi, wapige makofi, wapige makofi. Thank you. Kuja tu na ehe. Nataka kuja tu, nataka kuja. Sasa kama nataka kuja, nataka kuja, kuja tu, kuja. Kuja tu sababu nataka kuja kwa madhabahu waokoke. Haleluya. Wengine tuwapigie makofi, watu wanakuja kwa Yesu. Yesu, Yesu, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Endelea kupiga makofi. Endelea kupiga makofi. Na basi msaidie huyu kamera, msaidie kamera. Endelea kupiga Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Usako saidia kamera hiyo, msaidie vizuri, utanioma. Jamani, Mungu ni hawa watu wote wanapokea Yesu. Hawa watu wote wanapokea Yesu. Si ni baraka? Waseme amen. Tunaweza mpigia Yesu shangwe vigelegele kwa wokovu. Kwa wokovu hao wanampokea Yesu, hao wanaingia kwa kitabu kipya. Tumpigie Yesu makofi, wanaingia kwenye ukurasa mpya. Ukurasa mpya wa wokovu, ukurasa mpya wa wokovu. Ukurasa mpya wa wokovu jamani. Mungu anawapenda. Na hata mimi unayeniona hapa niliokoka kama wewe ndugu yangu. Dada yangu hivyo hivyo. Hakuna mtu alizaliwa kama ameokoka. Sisi wote tuliokoka hivyo. Kitu kikubwa nataka niwaadvise hapa before niwaombee. Cha kwanza, ukitaka usimame kwenye wokovu, marafiki wako wale walikuwa wanakuvuta kwa pombe wawache. Watakutafuta. Hivyo nakupa mfano nilivyookoka. Watakutafuta. Watakwambia kama ni pesa ya kununua huna, kuja tutakununulia. Sawa? Maana nataka wengine ambao hata mna mabibi wamewatoroka, wengine hamna mabwana, ningetaka tusaidiane familia yenu irudi. Wengine hamjaoa na utakuta pombe imekufanya hata utaoa. Tusaidiane ufike mahali uwe na familia. Haleluya. Tuone hata kama bibi yako amerudi hana kitu, tunaweza kumchangia hapa kidogo kidogo kanisa, tumpatie 3,000 aanze kuuza mboga. Sasa wewe umesaidika. Haleluya. Yes. So mimi nawaombea, baada ya hapa utamtafuta mke wako wale mngependa, umwambie mimi nimeokoka. Na nimeokoka, nimeombewa na mchungaji Chacha. Na namba yake ya simu ndio hii, mtapewa namba. Mpigie ukonifahamu kama kweli na nakudanganya. Unajua wengine wamekutana na bibi zenu mpaka hata hawaamini. Hata ukimwambia kitu huwa. Si ndio kweli jamani? Na kama uko na bibi yako karibu njoo, kama wewe njogu, Jumapili kuja na yeye. Atakuja tuonane, nitakaa na nyinyi tuongee ni wakaso kidogo mbili tatu, alafu tuombe tena. Haleluya. Unajua sometimes hao mabibi wenu wanapopitia mambo magumu, ile trust katikati yako na wewe inaisha. Hata ukimwambia kitu haamini. Hata ukimwambia umeokoka, sema wewe umeokoka wewe, wewe unanipima akili wewe. Wewe kwenda kabisa. Pombe zako zimekuharibu wewe, kwenda kabisa. Sio unafanyaga hivyo? Brother, ukiambia sana unasemaga hivyo. Unaona unanipima akili wewe. Angekwambia hivyo. So unasemaga hivyo. So lakini hakuna jambo haliwezekani kwa Mungu. Haleluya. Ama Zakayo aliyekuwa na pesa aliokoka, hata wewe utaokoka. Haleluya. Hakuna jambo gumu kwa Mungu, yote yanawezekana. So ningependa kwa ufalme, kwa uwezo wa Mungu, kanisa lazima tusimame.
Yesu wapya ambao wameungana kwa ufalme wa Jehova. Haleluya. Tumeharibu ufalme wa shetani, tumejenga ufalme wa Mungu. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Hao watu ni wengi wamempokea Yesu. Shetani amepoteza. Haleluya. Ufalme wa giza umepoteza. Makofi kwa Yesu. Ngome za mapepo zimepoteza. Makofi kwa Yesu. Mungu amepata, ufalme wa Mungu umegain. Hao watu wa kuokoka ni wengi sana. Haikuwagi rahisi. Inueni mikono yenu juu, watu ambao mko hapa. Funga macho yenu sasa, na wale mko nyuma tuwasaidie. Sema Bwana Yesu. Nataka useme kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nimeokoka.
Nimeokoka. Nimekataa shetani.
Nimekataa shetani.
Nimekataa mapepo.
Nimekataa mapepo.
Nimekataa ulevi.
Nimekataa ulevi.
Nimekataa dhambi.
Nimekataa dhambi.
Nimepokea Yesu.
Nimepokea Yesu.
Nisaidie Yesu.
Nisaidie.
Tangu leo nimeokoka.
Nimeokoka.
Nimeacha shetani.
Nimeacha shetani.
Nimekuwa mtoto wako.
Nimekuwa mtoto.
Ninaomba Yesu unipokee na uniokoe na unisaidie maisha yangu yabadilike Kwa jina la Yesu.
Naomba Yesu. Unipokee. Uniokoe. Maisha yangu yabadilike. Jina la Yesu.
Nimekataa mapepo. Sema nimekataa mapepo.
Nimekataa mapepo.
Nimekataa shetani.
Nimekataa shetani.
Nimekataa laana ya familia yetu.
Nimekataa laana Ya familia.
Laana ya magonjwa.
Laana ya magonjwa.
Laana ya uchawi.
Laana ya uchawi.
Laana ya ulevi.
Laana ya ulevi.
Laana ya kutoendelea.
Laana ya kutoendelea.
Nimekataa.
Nimekataa.
Nimepokea Yesu.
Napokea Yesu.
Nimepokea wokovu.
Nimepokea wokovu.
Tangu leo maisha yangu yamebadilika.
Tangu leo maisha yangu yamebadilika.
Wewe pepo ya kiu ya pombe, toka, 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 toka Kwa jina la Yesu.
Wewe pepo ya kiu ya pombe, toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu.
Hamu ya pombe, hamu ya kulewa, ninakupinga, ondoka.
Hamu ya pombe, hamu ya kulewa,
Ondoka.
Nimepokea hamu ya maombi, hamu ya kusoma neno, hamu ya kutumikia Yesu.
Nimepokea baada ya maombi, na baada ya kutumikia Yesu,
Ninapokea hiyo. Tangu leo niko huru kwa jina la Yesu. Basi inua mikono, funga mikono, inua mikono yako juu, funga macho nikuombe. Bwana Yesu aliye hai, watazame hawa watoto wako. Bwana, naweka mbele zako. Ninakemea maroho mabaya. Ninakemea roho za kurudi nyuma. Ninakemea mapepo ya wachawi na waganga ya kufunga ndugu yangu kwenye uchawi. Toka! Toka! Toka kwa jina la Yesu. Toka wewe roho mbaya. Toka ulevi. Wale mko pale nyuma tukubalie tunapoombea hawa. Toka roho mbaya. Roho ya kutokuokoka, toka, pokea wokovu leo. Mungu awabariki. Leo pokea wokovu. Leo muokoke. Leo mbarikiwe kwa damu ya mwana kondoo. Yesu awabariki. Yesu awabariki. Roho ya ulevi, toka kwa jina la Yesu. Toka! Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka! Sasa kaya raka. Roho ya ulevi, ondoka ndani yake. Pokea wokovu wako. Pokea wokovu wako. Pokea wokovu. Pokea wokovu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu umeokoka. Hivyo umeokoka. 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 Tangu leo Mungu amewakumbuka. Baba, ninakwenda kuchukua sasa. Baba, naomba ukomboe siku hii si familia. Maisha yao yamebadilika. Tangu leo hawatarudi nyuma katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Wapigie makofi mazuri. Agasi, nichukue kitabu haraka haraka, nichukue kitabu haraka haraka. Nataka mbaki kuchukua majina yenu. Nibaki nikiwaombea. Haleluya. Alafu wengine tukae chini.
Kama uko na simu, nataka tusaidiane. Pamoja na kuombea, na wewe unihakikishie kwamba utasimama kwa wokovu, utarudi kwa pombe tena. Sababu tunataka tuanze safari na nyinyi. One, nimekuombea. Two, nitaanza kuona vile nitakufanya kuwa msafi. Tunyoe hiyo nywele, wale hamna manguo mazuri tununulie manguo. Wale mna viatu tununulie viatu. Alafu tujue tuone tutaweza fanya nini. Nataka tusaidiane na nyinyi. So peana jina lako, namba yako ya simu na mahali unaishi. Andika mama tatu, jina lake, namba ya simu na mahali anaishi. Alafu unakaa. Kisha andika mahali unakaa. Sasa nikasa mkono haraka haraka. Unakaa. Alafu Sunday nataka asubuhi niwe na mafundisho kwenu. Ufike hapa saa 2. Unaelewana? Yes, all of you fika saa 2, tutaanzia pale. Tuone kama atakumania mtu mwingine mnyolewe, tutafute tunguo. Tutawaletea tunguo Sunday. Tupate tunguo. Unajua kunyoa? So ni mashini tu. So unaona hata mtu kama unaweza kaamua kufungua kinyozi ni mweke pale. Hawa ananyoa. Na Sunday hiyo nataka nijue kila mtu anafanya kazi gani. Inawezekana ile kazi unafanya niko na connection nikupatie mahali uende ufanye nini? Ufanye. Ile pia kitu unafanya kama unakunywa pombe wengine ni idleness, ile huna kitu ya kufanya. So kitu unafanya tu ni kunywa pombe tu sababu huna kitu ya kufanya. So kama unajua kunyoa, kuja Sunday ijayo, nitakuja na mashine hapa. Baada ya service watu watanyolewa mzuri. Tutawanyoa mzuri alafu nitakulipa kitu. Si utakuwa ni job umefanya? Yes, nitakulipa. Nani anajua kunyoa? Unajua kunyoa? Good. So tutakuwa na mashine watu wanyolewe. Sasa tuna mashine mbili. Kazi ifanyike. Kuna wengine wako pale mnakataa kukuja wenyewe. Haya, kuna wadada wengine amesema maisha hawana pesa ya kutengeneza nywele. Ungependa kupigwa pia kipara. Tutawapiga kipara kesho. Ndio Sunday ijayo. But hii timu yangu ningependa Sunday mfike mapema saa ngapi? Saa 2. Tuweze kuomba pamoja, niwafundishe, alafu nione zile kuna tunguo tawaletea. Tuone hata tu viatu vyetu na kuna viatu pale. Tuone itatesti itakayetoshea mwenye hata pata tutamuorganizia tena Sunday apate. Sema amen. Yaani mimi nafurahi sana, nasikia kufanya ibada na nyinyi tu. Wacha niwaambie kitu kimoja, hata Yesu mbinguni anafurahia anapoona umeokoka. Haleluya. Na hivyo ndivyo hata mimi niliokoka. Hakuna formula mpya mzee. Hakuna formula mpya ndani eti kuna ujanja wa kuokoka. Hapana, ni hivyo tu, tunakiri, tunaokoka hivyo basi. Alafu nikasa mkono. So Sunday saa ngapi? Saa 2 tafadhali. Na pale mlango mko na watu wengine ambao mnakuja na wao. Wakuja na wao, lakini msikubali wawapeleke tena huko. Bali kuja na wao. Kuja na wao. Hao wengine kuja ukimaliza wameenda wangapi? Kuja hapa. Kuja. Kiandika kuja pitia hapa kwangu. Hii pesa nakupatia nimeiombea. Usipeleke kwa pombe. Wewe nunue kitu, kuja. Maandiko jina? Ununue chakula ukule. Ununue chakula ukule. Chakula. Chakula.
Unaenda ununue kitu kule.